Tuna mchezo unaofuata dhidi ya timu ya Stand United. Ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitaji maandalizi ya kutosha. Mwalimu anaendelea na mazoezi na wachezaji kwa maana kwamba kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Stand. Lakini baada ya mchezo dhidi ya Stand tuna mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na kama unavyofahamu kwamba uwanja wa Taifa umefungiwa, kwa hiyo game plan mwalimu anatakiwa ajue kwamba anacheza na timu, anacheza na timu ya aina gani na uwanja gani. Kwa hiyo still bado tunataka tunasubiri kujua kwamba mechi yetu inayofuata baada ya Stand na Yanga tutacheza wapi, lakini nasikia mwisho Ijumaa ndo kwamba Yanga wanatakiwa watoe jibu kwamba tutatumia uwanja gani. Kwa hiyo wakishataja uwanja inakuwa rahisi kwa mwalimu kuweza kujua kwamba tunakwenda kwenye uwanja wa aina gani na tuweze kufanya maandalizi ya aina gani. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tumepata majeruhi mchezaji Shomari Kapombe. Kwa mujibu wa daktari wetu wa timu nimeongea naye leo ni kwamba Dr. Mwankemwa, Shomari ameumia nyama, amepasuka nyama za paja. Kwa hiyo kwa kipimo ambacho amefanya cha MRA ni kwamba atakaa nje kwa wiki 2, wiki 3, wakati huu akiendelea na matibabu ya kuugua kwa sehemu hiyo ya paja ambayo ameumia. Mchezaji kama Wawa na Gray amesharejea uwanjani na Wawa kwa mara ya kwanza jana aliweza kurejea uwanjani katika mchezo wa kirafiki wa timu B kati ya Azam na timu ya Polisi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo majeruhi wanakwenda vizuri na ni matumaini yetu mpaka kufikia mechi inayofuata dhidi ya Stand United ambayo tutacheza Shinyanga, basi kila mtu atakuwa yuko fit, kwa maana kwamba timu itazidi kuimarika siku hadi siku. Kurejea kwa wao of course itakuwa ni furaha kubwa. Kushauri ni mtu ambaye muda mrefu hajaonekana na ana mchango mkubwa katika sehemu yake ya ulinzi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ni kwamba anaendelea vizuri.